Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elizabeth Abigail Ngoye. Mimi ni mwenyekiti wa ushirika wa mama wa Kikristo Kanisa Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam. Leo tumekusanyika hapa wanawake wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maadhimisho ya kutimiza miaka 150 toka ianzishwe ushirika wa mama wa Kikristo wa Kanisa Anglikana duniani kote. Ushirika huu ambao kwa Kiingereza tunaita Mothers Union ulianzishwa nchini Uingereza mwaka 1876 na mwaka huu ndio tunafikia miaka 150 toka kuanzisha kwake. Tumeanza na sherehe za kidayosisi katika dayosisi yetu ya Dar es Salaam, lakini tutamalizia na mkutano mkubwa wa kimataifa ambao utafanyika kule nchini South Africa, Durban, mwezi wa 9, mwishoni wa mwezi wa 9, kuanzia tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 4 mwezi wa 10. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kusherehekea kama dayosisi, kusherehekea mafanikio kwa huduma ambayo tumekuwa tukitoa kama wanawake wa kanisa kwa kuhudumia jamii ikiwemo wanawake, watoto na watu wenye mahitaji mbalimbali na kuhudumia kanisa na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tuko hapa kusherehekea na kuanzisha kujitafakari upya, kujua kwamba huko tunakoenda mbele tunaenda kufanya nini kama idara ya wanawake ili tuweze kuweka alama kubwa kabisa na tija kubwa. Mbiu yetu kubwa mwaka huu ni kuwaita watu waje waungane nasi katika ushirika huu na kujumuika nasi, na kipaumbele chetu kama dayosisi mwaka huu ni kuwahimiza zaidi vijana wa kike ambao wana miaka kati ya 18 mpaka 35 ambao wamekuwa wakishiriki kwa uhafifu sana kwenye shughuli za mama na mtoto. Kwa hiyo tunategemea kwa kutumia bonanza hili litatuunganisha pamoja kati ya wanawake walio miaka 45 na kuendelea na pia na watoto zetu wadogo zetu wa miaka chini ya miaka 18 mpaka 35, lakini pia kuunganisha makanisa mbalimbali pamoja. Kwa hiyo tunategemea kuungana pamoja katika hili.
Kisha ungana mnaunganisha mabinti na watu wazima, mnataka mpate nini hapa?
Nia yetu ni kupata watu wengi zaidi ambao wanatumika, wanawake wengi zaidi ambao wanatumika kanisani kupitia idara ya wanawake. Ndio maana leo umekuta tumekuwa tuna masomo pia zaidi ya kiroho, maneno ya kumjenga mwanamke, ikiwemo kumsisitiza mambo ya uchumi, mambo ya usalama, mambo ya kuangalia ubaguzi wa kijinsia. Kwa hiyo bonanza hili limekuwa linaangalia engo zote hizo ili kuleta umoja na tunavyoenda kuendelea kuimarisha jamii katika watu wanawake waweze kuhudumiwa kanisani pia ili waweze kuendelea na kujikwamua na kuleta ustawi wao.
Kwa umoja wa mama wa kanisa la Anglican, leo tumekutana hapa Kidongo Chekundu kusherehekea bonanza ambao kuna michezo mbalimbali. Na kama unavyofahamu, michezo ni sehemu mojawapo muhimu sana kwa ajili ya afya ya mwili, lakini pia na afya ya akili. Tunashukuru kwa sababu tunaweza kukutana wamama kutoka sehemu mbalimbali, tunafahamiana, lakini pia kuna michezo mbalimbali ambayo inatupa afya, lakini pia pamoja na yote tunabadilishana mambo ambayo unajua katika jamii, wanawake tukikutana, uchumi na malezi ya watoto, yote tumekutana leo hapa pamoja.
Kwa jina naitwa Helen Mateso, ni mwenyekiti wa kamati ya matukio na burudani Dayosisi ya Dar es Salaam. Leo tuko mahali hapa kwenye viwanja vya JK kuadhimisha miaka 150 ya Mothers Union. Mothers Union ni chama cha wamama wa kanisa la Anglican ambalo lilianzishwa huko Uingereza. Kwa hiyo leo tuko hapa kama Diocese ya Dar es Salaam kuadhimisha miaka 150. Lakini kidunia tunakwenda kuadhimisha miaka 150 huko Durban.
Mimi naitwa Margaret Liwembe, ni miongoni mwa vijana ambao tunalelewa na Umaki Senior. Kwa hiyo sisi wa Umaki ambao tunakuwa tunaitwa Umaki Junior. Hii bonanza leo yani imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu haijawahi kutokea kucheza lede na mama huyu unamwacha nyumbani anakuagiza kazi, leo upo naye mama uwanjani unacheza naye lede, unacheza naye mpira wa miguu. Kwa hili bonanza yani imekuwa ni moja ya kitu cha kutuweka karibu kati ya mabinti na wamama.
Lakini polisi jamii tuna madawati mengi. Tuna mradi wa dawati la jinsia na watoto, tuna dawati la usalama wetu mashuleni, Tuna dawati ya familia yangu haina mhalifu, tuna dawati la afya ni mtaji, yani madawati mengi. Kikubwa tunaongea sana na jamii. Lakini kwa sasa nisiwachukue sana muda wenu. Kwanza niwapongeze sana kwa hili tendo la leo kuamua kuadhimisha hii siku katika eneo la michezo. Hongereni sana. Awi! Lakini nashukuru sana kwa kumtukuza Mungu kupitia michezo. Michezo tunaamini ni afya, lakini vile vile michezo ni ajira. Kwa mimi upande wa polisi tunahakikishia kwamba maeneo haya yote yako salama sana sana. Kwa hiyo muwe na amani, na baadhi mkitoka hapa mnaweza mkasema mfanye shopping kidogo Kariakoo. Usalama upo wa kutosha sana. Tumetandaza askari kila kona na vikundi vya ulinzi shirikishi vipo. Kikubwa tu mitaani kwetu tusikatae kushiriki vikundi vya ulinzi shirikishi, vinasaidia sana. Lakini pia tutoe taarifa za uhalifu. Uhalifu wa aina yoyote. Kuna uhalifu wa ukatili wa kijinsia, unaona jirani yako anafanyiwa ukatili, toa taarifa. Lakini pia una jirani yako unaona kabisa mtoto wake ana maadili ambayo yanaweza yakawa na viashiria vya uhalifu, toa taarifa, tutashughulikia kwa sababu tuwe kwa pamoja. Hiki kipindi tuko katika kurejesha amani na utulivu wa nchi yetu. Nchi yetu ilipita kwenye misukosuko, lakini sasa hivi tunarejesha amani na utulivu. Kwa hiyo tunatumia sana elimu kuliko kutumia nguvu. Kwa hiyo tunaelimishana. Mimi kwa leo naona wote ni watoto wa Yesu. Kwa hiyo naamini hapa hakuna mhalifu kabisa, isipokuwa kuna utukufu tu wa Mungu ndio umetawala.
Kwa mimi ninayetoka soko la hisa, kuna bidhaa mbalimbali. Kuna makampuni yaliyoorodheshwa sokoni, makampuni 28, lakini makampuni ya Tanzania yako 21, 22. Kuna hati fungani hizi mnaita bonds, government bonds na kuna corporate bonds. Government bonds ni hizi hati fungani za serikali zinatolewa na Benki Kuu, baadaye zinakuja kuuzwa kwenye soko la hisa.
Biashara ni ile hali ya kutengeneza mfumo ili wewe uweze kupata fedha au faida. Uwekezaji ni ile hali ya kuwa na hiyo fedha au faida ulioipata kwenye biashara, kuitengenezea mfumo mwingine hiyo faida kuleta faida nyingine. Sasa kulingana na muda, sisi katika uwekezaji kwa sasa hivi pesa ambazo tunazoziendesha ni kiasi cha shilingi trilioni 5.2 kutoka kwa mtu mmoja mmoja, kwenye vikundi, mataasisi, vikoba, sakosi, umoja wa wanawake. Kuna mmoja amesema hapa kwamba faida wanayoipata wanakuja kuiweka wapi? UTT. Kwa hiyo UTT inakupa nafasi ya kuweka na kutoa muda wowote. UTT katika uwekezaji tuna zaidi ya miaka 20, hatujawahi kupoteza pesa ya mtu yoyote.